Ni matumaini yangu kuwa hujambo kabisa mtazamaji wa Henge TV. Leo nakusogezea habari moto moto kutoka kwa bondia wa Tanzania Abdallah Pazi maarufu kama Dulla Mbabe, ambapo siku ya leo amesema anachukua mapumziko ya kuingia ulingoni kwa sasa mpaka mwakani, ikiwa ni siku chache zimepita baada ya kupoteza pambano dhidi ya Shimanga Katompa kutoka DR Congo. Dulla Mbabe amesema mwakani ndio anafikiria kurudi ulingoni. Kwa sasa anachukua mapumziko ya miezi miwili ili aweze kutuliza akili na ajipange upya mpaka atakaporejea tena ulingoni. Mtazamaji, kumbukwe tu kuwa Dulla Mbabe kabla ya kupoteza pambano hilo dhidi ya Shimanga Katompa kutoka DR Congo alitoka kupoteza pambano kati yake na Twaha Kiduku. Pambano hilo alipoteza kwa pointi. Hivi leo siku ya leo amefunguka na kusema kuwa atachukua mapumziko ya muda mrefu kidogo, karibia miezi miwili ili atulize akili na ajipange vizuri kabisa kwa ajili ya kurejea ulingoni hapo mwakani. Hayo ni maneno ya Dulla Mbabe. Mtazamaji, hizi ni baadhi ya stori kuhusiana na Dulla Mbabe. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya pindi tu tunapokuwekea kwenye channel yako pendwa kabisa. Tutakusogezea taarifa mbalimbali za michezo na burudani, taarifa za siasa, taarifa za mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa tu endelea kubaki nasi Henge TV, endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu kabisa na Henge TV kwa taarifa motomoto na taarifa mpya. Asante.